Kipi ambacho ulitamani kuzungumza au sio bwana, na wapenzi watazamaji wanakuangalia hivi sasa hivi. Ukasema ah, yeye Mo Flava mbona hajaniuliza hii? Huu wakati wako sasa.
Kusema kweli umeuliza vitu vingi sana muhimu.
Ndio.
Umeuliza kuhusu hilo swala, nitamani kuongea kuhusu swala la watu kusema kwamba bwana mzee, video zako zote zinafanana. Kuna mtu mwingine akanambia kuna ile video nilifanya inaitwa Mapepe ya Prince Harry ya jamaa amevaa shela, jamaa akanambia bro, hii idea umekopi kwenye sijui John Madog.
Ya. Ndio.
Mzee, nikamwambia sawa, nikamwambia ndio. Kwani kuna kitu ambacho hakijawahi kufanyika? Kuna kitu ambacho hakijawahi kufanyika duniani?
Hapana, kila kitu lazima kuna ya.
Kila kitu kimefanyika. Lakini sasa ile nilikuwa ni movie, this is the music video.
Ya kweli.
Kwa hiyo hata hayo mazombi, kwani kuna watu ambao hawajawahi kufanya mazombi?
Ah, shafanya sana ya kweli.
Sana. Lakini sasa nimeileta
Tatizo tu yani unabadilisha baadhi ya vitu.
of course.
Yeah.
Kwa hiyo ni sawa, nafikiri watu wameshajua na naona umemaliza kila kitu mwana. Mimi tu niombe watu waendelee kunifuatilia, waendelee kunisupport.
Ndio.
Wasanii wengi sana wamekuwa wakiogopa kunitafuta wakiamini kwamba pengine nina bajeti kubwa sana. Kwamba bwana ushafanya na Konde Boy, ushafanya na Harmonize, sijui ushafanya na Tunda, umeona bwana umeshiriki mavideo makubwa, wewe bajeti yako. No. Kila nyimbo ina bajeti yake. Kila nyimbo ina bajeti yake. Na of course bei zinatofautiana kulingana na nini unataka kwenye video yako.
Ya kweli.
Ukitaka magari, majumba makubwa, bajeti itakuwa kubwa. Ukitaka vitu simple, bajeti itakuwa simple. Kwa hiyo natamani pia na watu wajue hilo ili wasiogope. Unajua ni bora kuuliza kuliko kukaa kimya afu ukabaki na jambo lako kumbe linawezekana.
Ya.
Umeshanielewa vizuri. Wasanii wengi sana wamekuwa wanaharibu career zao kwa kuogopa. Umeelewa vizuri? Unakuta
Kimfuata yule milioni 9 tabia milioni 7, 10, 20 ya.
milioni 7, milioni 10, yes. Na huwa sasa wa kuogopa hivyo wanatafuta madirector wa chini wadogo wadogo ambao kiukweli wanawaharibia video.
Hawafikii lengo.
Hawafikii lengo, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuta labda amepata video ya 500,000 sehemu, amepata director 500,000, kwa sababu unajua sasa hivi vifaa ni vina cost sana mzee.
Sawa kweli ya.
Umeelewa? Labda umpate mtu ambaye ana vifaa vyake. Na ukimpata mtu ambaye ana vifaa vyake, wengi wanasema penye miti hapana wajenzi. Mara nyingi huwa ni video fulani mtu anaona bwana hata nikiharibu sinarudia tena. Tofauti na sisi ambao tuna kodi.
Utaogopa, utasema kodisha tena na kwa sio.
I have to make the most of it. Lazima nihakikishe naitumia hivi vifaa vile ipasavyo kwa sababu siwezi kuvipata tena.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuta ampata mtu wa director wa 500,000, 600,000, 700,000, 400,000, 300,000, alafu video inaharibika. Unakuta 300,000, na unajua unaposhoot video hauwezi kulipa tu production.
Yeah.
Kuna umelipa usafiri, watu wamekula, watu kama ni kulala wamelala, kama nauli, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta pengine kwenye 300,000 imeongezeka mpaka 500,000 kukamilika video yako. Alafu unakuja kupata output mbaya, video mbaya.
Okay.
Video huwezi kuitumia tena. Hata kama ukiitumia, kile yako inaonekana kama mbona kama bado underground sana.
Yeah, kweli.
Hawezi, unajua investment, kila biashara lazima iwe na investment.
Festival
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo 500,000 inakuwa imepotea. Inaenda baadaye anahitajika kurudia tena ile video kwa gharama nyingine. Pengine unaweza kukuta anatoa tena 500,000, 600,000 au 700,000 tena sasa kumtafuta director mkali.
nyingine ya.
Umeelewa vizuri?
Ndio ya.
Kwa hiyo unakuta video moja imegharimu milioni 1.5, milioni 2. Wakati angeweza kuitoa hiyo kwa director mmoja, angeweza kupata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo natamani na hilo wasanii walijue pia kwamba rahisi ina gharama kubwa sana baadaye. Tena kama unavyofanya kwenye career yako, investment ni muhimu sana.
Sana. Okay.
Yaani huwezi kupata hela kama hauta invest vizuri.
Yeah, kweli.
You understand? Eh? Kwa hiyo ni hivyo, wasanii waelewe na wasiogope kuuliza, watafute watu ambao wanaweza kufanya kazi vizuri, na hata hawa ma upcoming, ma director upcoming hawa pia wanaweza kufanya video nzuri sana kama utawapa budget nzuri.
Yeah. Bajeti. Okay.
Umeshanielewa vizuri? Watu pia waelewe hilo. Kwa hiyo ni hivyo, natamani watu wajue hivyo.
Okay. Da, shukrani sana mzee.
Bwana, shukrani pia kwa kunitembelea, umenitembelea nyumbani.
Yeah.
Karibuni sana na hivyo nategemea kuwaona tena very soon.
Shukrani sana. Ah, usijali sana. Mnyama mwingi. Si unajua ni TV kazi yetu sisi tunasogeza tu. Likitokea lingine kuhusiana na Ngota sisi tunatimba. Alafu tunakuvutia, tunakuletea, au sio bwana? Eh bwana, na wenzako hapa alikuwa ni Mo Flava, au sio bwana? Nilikuwa na Ngota hapa. Nafikiri umefahamu vingi sana ambavyo ulihitaji kuvijua. Tukutane next time. Yeah.